Karibishe mwanamichezo tuweze kuangazia taarifa za kimichezo ambapo tunapaa moja kwa moja pale Zanzibar ambapo kuna michuano inaendelea, michuano ya Mapinduzi Cup ambapo mpaka sasa hivi ni vilabu kadhaa ambavyo vimeshafuzu katika hatua ya robo fainali. Vilabu vya Azam FC, Mlandege, Singida, Big Fountain Gate, Simba Sport Club, Young Africans pamoja na KVZ ni vilabu ambavyo tayari vimeshakuwa na uhakika wa kucheza hatua ya robo fainali. Sasa nipo hapa kwa ajili ya kuweza kuangazia timu hizi na kuweza kuzidadavua kiundani zaidi, nikiwa na mchambuzi wangu hapa ndani kuweza kuangazia ni nani ambaye anaweza akafanya vizuri zaidi katika hatua inayofuata kuisaka hatua ya nusu fainali. Mimi ni Kalebo Mashaka, ungana nami mwanzo hadi mwisho tuweze kuangazia timu hizi ambazo tayari zimeshafuzu katika hatua ya robo fainali kunako michuano ya Mapinduzi Cup. Beni, michuano ya Mapinduzi Cup imeendelea kulindima, baadhi ya mechi tumeweza kuzishuhudia, lakini kubwa zaidi kuna baadhi ya timu ambazo zimeshakata tiketi moja kwa moja kufuzu katika hatua ya robo fainali, na miongoni mwa timu ambazo tayari zimeshakata tiketi ya kucheza robo fainali, ukiangalia hapa kuna makundi matatu na kundi A kuna Azam FC ambao wana pointi 7, lakini na Mlandege ambao kimsingi wana pointi 3.
Mm. Yeah.
Ni vilabu ambavyo tayari vimesha kata tiketi ya kuweza kucheza robo fainali. Lakini kundi B tuna Singida Fountain Gate wenye alama 6 na Simba Sport Club yenye alama 6. Ni vilabu pekee ambavyo tayari vimeungana na vilabu vinavyopatikana kundi A katika kucheza hatua ya robo fainali. Kundi C, Young Africans na KVZ ni vilabu pekee ambavyo tayari vina uhakika wa kucheza robo fainali. Hebu tutazame Ben, aina ya timu ambazo zimefuzu kucheza robo fainali.
Mm.
Kundi A Azam, B kuna timu kama Simba na C kuna timu kama Young Africans.
Mm.
Tumeangazia timu moja moja hapa, nimekutajia timu moja moja kwa kila kundi, lakini ni kukumbusha kwamba ni timu ambazo zinatokea Tanzania bara na zote zimefuzu Beni.
Yeah. Mm. Zimefuzu hatua robo fainali.
Hii inaakisi nini kuelekea robo fainali?
Cha kwanza tuwapongeze. Unajua tumeshazoea michuano kama hii kwa hivi karibuni kwa miaka miwili mitatu kwamba Simba amekuwa akitazama ni kama ni michuano ambayo hasa hivi vilabu vikubwa kwamba ni michuano ambayo haipei, yani wao ni kama second choice, sio first choice.
Okay. Naam.
Simuona japokuwa inaandaliwa hapa hapa Tanzania. Wao wamekuwa wakitazama kama second choice, ni kwamba ni sehemu ya kwenda kufanyia wachezaji nini majaribio.
Okay.
Lakini kwa msimu huu umeona kuna utofauti kidogo, timu imepeleka full mkoko.
Mwitikio, aina ya wachezaji,
Mfano unavyozungumza timu kama Azam yenyewe imeenda full mkoko, kama hojaitwa timu ya taifa yote imeenda kule, maana yake imemwagika kule, maana yake ni kwamba wako serious.
Azam yote imemwagika Zanzibar. Naam.
Umeona Singida na wenyewe ukiwataja huku nimebaki Singida, lakini Singida Fountain Gate yote iko kule.
Singida nao pia hakuna kilichobaki, imebaki jina Singida tu huko. Yote ipo Zanzibar.
Haya, Young Africans wao wameenda na vikosi viwili.
Okay.
Jana kimecheza kikosi cha vijana peke yao, simeona, wakiongozwa na baba yao Jonas Gerard Mkude.
Wakiwa na mzee Jonas Gerard Mkude.
Ya, simeona. Lakini kwenye mechi mbili nyuma huko wamecheza watu ambao wako serious. Simeona.
Na ambao hawajaitwa kwenye timu ya taifa.
Na ambao hawajaitwa kwenye timu zao za taifa.
Naam.
Maana unaona ni aina gani michuano iko serious. Wapo wachezaji ambao hawajacheza lakini bado wako na timu Zanzibar, kina Augustine Okla yuko kule, Joyce Lomalisa hajawahi kuonekana kwenye mchezo hata mmoja lakini bado yuko kule.
Okay. Ameonekana jana kwa mara ya kwanza.
Ni jana ameonekana kwenye mchezo wa jana, simeona.
Naam.
Na penyewe
Okla na Lomalisa.
wakipasha nini? Misuli.
Naam, waliingia kipindi cha pili.
Lakini sio serious. Ndio maana kwambiaje waliingia kupasha misuli tu.
Okay.
Yaani waliingia kupasha misuli.
Naam.
Simeona, sio serious wao ambao.
Kwenda kuongeza kuwaonesha vijana zaidi cheza hivi.
Na wao wamekaa muda mrefu ili mwili usije ukanoki.
Okay.
Simeona vizuri.
Naam.
Waende wakapashe, waka boost mwili kidogo. Kwa hiyo hiyo ni kitu cha kwanza ambacho kipo kwenye michuano hii. Lakini kitu cha pili ambacho kipo ni aina ya ushindani ambao upo. Unajua kwa msimu uliopita tukakuwa na timu nyingi kutoka nje. Umeona zilikuwa timu chache tu, lakini this time zipo zaidi ya timu 4 zinatoka nje.
Yes. Zipo timu tatu
Kuna Jamsi, kuna Vitalo, kuna hawa nani APR wanatoka, hawa wanatoka nje.
APR. Timu tatu zilitakiwa kuwa nne, lakini kuna ile ilitoa URA.
Timu tatu. Itakuwa kwa 4, kuna URA walijitoa, kuna Bandari walijitoa.
Naam.
Umeona kuna timu hapo, yes, hizo mbili zilijitoa.
Zilikuwa mbili. Baada yake akapatikana James.
Sasa Jamus, sasa hapo hiyo tension inakuangazia, yaani inakuonyesha kitu gani ambacho kipo kwa msimu huu. Sasa turudi kwenye timu ambazo zimetinga robo finali. Tulikuwa tunafanya analysis ya userious wa michuano hii.
Naam.
Azam wao wametinga robo finali. Na kwa haraka haraka ukiwatazama ni kwamba wao hawahitaji masiara, hawana masiara kwenye michuano hii japokuwa hawajapoteza.
Wakiwa hawajapoteza mchezo wowote, michezo miwili wameshinda na sare.
Ya, mchezo wa kwanza walitoka sare dhidi ya Mlandege, si ndio?
Lakini mchezo wa pili wakashinda, mchezo wa tatu wameshinda, maana wakashajihakikishia kwa alama 7 kufuzu hatua robo finali.
Naam. Wameshinda. Naam.
Hao wako serious. Ukiona hata namna yao wanavyocheza sasa hivi, kuna mtu kama Hassan Diarra yule sasa hivi amekuwa bora sana kwenye michuano wa moto visiwani Zanzibar, magoli 2 sasa hivi kwenye mbio za kufunga, za ufungaji bora.
Amekuwa wa moto huko Zanzibar.
Maana ni kwamba kuna kitu cha ziada ambacho wanakifanya, yani wanakitamani kuifanya kwenye michuano ya Mapinduzi.
Okay.
Wameikosa kwa takriban misimu 4. Umeona?
Yes.
Sisi mara ya mwisho kuchukua 2019, walitoka kuchukua back to back 2018, 19, 17.
Wakalikosa lile kombe, naam.
Umeona? Wameshalikosa kwa kipindi hicho, lakini sasa hivi wameonekana hapana, haiwezekani, twende tukafanyaje? Twende tukalichukue kwa mara nyingine. Ndio maana wameenda wako serious. Mimi mmoja kati ya vilabu ambavyo napigia chapuo kuchukua ubingwa. Na wapigia chapuo Azam, nawapa nafasi Singida Fountain Gate na Simba.
Okay.
Hivyo vilabu vitatu nawapa hiyo nafasi ya kuchukua.
Kwa nini pengine umewapa nafasi vilabu hivyo vitatu?
Cha kwanza userious wao, namna walivyo serious. Simeona. Na hii inakuonyesha scenario nzima kwamba huku ukichukua ligi kuu kama vilabu vyote vile vinashaanza kupoteza matumaini ya kuchukua ubingwa. Japokuwa ni haraka kusema, lakini kuna ile tu ukichukua hii ukitazama ukiconvert unaona hapa tayari umoja hapa ameshakubali, yani yupo anacheza lakini ameshakubali mbio za ubingwa zina nanili.
Kwa ndio vilabu ambavyo vinaangalia angalau msimu wote nisikose chochote.
Hata ukimchukua Simba mara mwisho anacheza mchezo wa ligi kuu na Ahmed Ally alizungumza kabisa, alisema kama tunapoteza point kwenye mchezo ambao ni muhimu kwa upande wetu na tunaacha gap kubwa zaidi ya alama 6 na mpinzani wetu ambaye tulitamani tushinde mechi hii tumsogelee, ina maana tayari kuna matumaini ya ubingwa yanaanza kufifia.
Naam. Kufifia.
Kwa hiyo mle ndani tayari kwenyewe Simba wanajua kwamba sisi kuwapoza machungu wa mashabiki wetu pengine labda kwa msimu huu, kitu cha kwanza ni kuwapoza machungu kwa kuchukua Mapinduzi walau msimu usiishe hivyo hivyo, tuna makombe mawili sasa hivi, hebu tunaonaje tukichukua na Mapinduzi?
Msimu usiishe hivyo hivyo. Naam.
Ndio maana wenyewe wameenda na furu mkoko.
Okay.
Umeona? Wameenda na furu mkoko tofauti na Yanga. Yanga wao kidogo kuna upepesaji wa macho kidogo, yaani wanacheza tu basi inacheza, lakini ukiwatazama kwa ndani kabisa wao sio, hii sio michuano yao.
Okay.
Yaani hii sio michuano yao naitamani Young Africans kwa haraka haraka wanacheza, likitokea litokee, lisipotokea basi whatever the case, tunaweza kucheza tutakavyojua.
Naam. Tunamshukuru Mungu tu. Okay.
Kwa hiyo kitu cha kwanza. Lakini kwa upande wa Singida Fountain Gate wao na wao wanalitazamia hili kombe.
Naam.
Ukisema mbio za ubingwa kumweka Singida Fountain Gate ni mapema sana na ni uongo, tutakuwa tunadanganyana.
Zaidi anapigania nafasi nne za juu.
Labda itokee miujiza, usimeona, labda itokee miujiza hapo Singida anaweza akachukua ubingwa, lakini kwa haraka haraka kwenye mbio za ubingwa Singida huwezi ukamweka kwa kiasi kikubwa. Hata Azam, swaiba yake Azam na penyewe inakuwa ndo vile vile.
Mkaa kileleni lakini Azam.
Sio shida, angalia umekaa kileleni umecheza mechi ngapi na watu wanaokufuata wamecheza mechi ngapi.
Sasa ndio namwombea apoteze huyo anayekufuata.
Itokea leo labda Yanga kashinda, kacheza kashinda mechi zake zote ambazo zimesalia na mechi 10. Azam ashacheza mechi ngapi?
Yuko mbele kama mechi mbili hivi.
Mechi 3. Umeona?
Kama sio tatu.
Ameshacheza mechi, yuko mbele kwa mechi 3. Maana yake kwamba kama yuko mbele kwa mechi 3, ikitokea kwa haraka haraka mechi ambazo ziko mbele ya Yanga, possibility ya kushinda ni kubwa. Umeona? Hatusemi kwamba atashinda, possibility ile, yani kwa ukitazama tu hivi unajua hapa uwezo wa kushinda upo. Umeona?
Okay.
Sema ana mechi na Kagera, sijui ana mechi na Mashujaa, ana mechi sijui na nani anayefuata kazi kosea, anacheza na Dodoma kazi kosea, hizo mechi 3 hapo.
Naam.
Lakini ukitazama mwenendo wa haya matokeo unaona kabisa na uwezo wa kufanyaje, wa kushinda na kupata matokeo, na gap lake na anayemfuata ni point, tofauti yake ni point 1.
Okay. Naam.
Umeona? Kwa hiyo kwa mazingira hayo yanakuonyesha kwamba kuna timu zimeenda Zanzibar zikiwa na serious wa nini? Wa kulichukua ile kombe.
Wa kombe lile, wa kulihitaji zaidi kombe lile.
Ndio maana unasikia kuna mtu anakuambia mimi nataka, yaani mashabiki kuwasikia hata viongozi wao, tunataka tukutane timu fulani, tumalize huko kule tuende finali tukiwa tuna urahisi wa kwenda kuchukua kombe. Wao wanaamini kwamba wakienda na timu, wakienda finali labda timu kutoka Zanzibar au kutoka visiwani Zanzibar, wanaweza kaa kama ni mchekea fulani hivi, wanaenda kuchukua alama 3, basi maisha mengine yanaendelea. Na ni kweli timu ambazo zimepata nafasi ya kuisumbua timu kubwa za huku Tanzania bara ni labda Mlandege ambao walitoka sare dhidi ya Azam wakiwa furu mkoko, lakini kwa timu nyingine zote zimeona
Hata JKU walifungwa na Simba lakini walionyesha kitu.
sawa, lakini sawa walionyesha kitu, lakini tunaangalia end of product ilikuwaje. Simba walishinda magoli mangapi? 3.
3-1.
Licha ya kucheza vizuri, lakini walishinda magoli 3. Ndo scenario ya timu kubwa. Kuna wakati unaweza cheza vizuri lakini matokeo ya ushindi yakapatikana.
Okay.
Umeona? Maana yake kwamba kuna wachezaji wanaamua kuibeba timu. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza, lakini cha mwisho kabisa nachokiona mimi kwa timu ambazo zishatinga hatua ya robo finali, kuna bonge moja la mechi tutakuja kuishuhudia finali ambayo ndio itakuwa kama itakuja kushuhudia nusu finali ambayo ndio itakuja kuwa finali ya michuano ya msimu huu, kama msimu uliopita kwamba kuna finali ilifanyika Singida Fountain Gate na Azam.
Naam. Okay. Okay. Okay.
Ile ndio ilikuwa mechi yangu bora sana kwa msimu uliopita. Singida Fountain Gate anakwenda kucheza finali na Mlandege, Mlandege anakwenda kuchukua nini?
Finali.
Kuchukua ubingwa. Kwa hiyo hapa katikati kabla hatujafika finali kuna finali moja nategemea kuiona. Kama sio Simba na Azam, basi itakuwa Simba na Yanga
Okay. Ambayo pengine itakuwa na hadhi zaidi ya finali.
zaidi ya finali. Kama sio Simba na Azam, basi itakuwa ni Azam na Yanga au Yanga na Azam. Hapa katikati na Fountain Gate
Azam na Fountain Gate. Yanga na Fountain Gate Singida.
hapa wale
Mechi hiyo inakuwa nzuri.
mechi yao huwa sio mechi kubwa kivile. Mechi yao kubwa huwa ni mechi Singida Fountain Gate wanakuwa na mechi kubwa kati yao na Azam au kati yao na Simba.
Okay.
Hao ndio wanakuwa na mechi kubwa. Lakini wakikutana na Yanga unaona ni mechi ambayo sio mechi kubwa kivile.
Hata kama akiweka kikosi cha jana Yanga wanashinda.
Hata kama kikosi cha jana unaona possibility ya kushinda inakuwa ni kubwa.
Okay.
Kwa hiyo kwa kaliba ya hizi timu ambazo nimezitaja, kuna mechi mimi naitabiri finali, nusu finali kabla hajafika finali, nusu finali ndio itakuwa ni mechi ya finali kabla ya finali, sio?
Hivi robo finali ambayo tayari tumeshaziona timu ambazo zimefuzu inaweza ikawa bora zaidi, ndio ikawa ndio mwanzo wa mashindano kuwa bora zaidi kuliko hatua ya makundi B.
Ya, hatua ya makundi kuna timu ambazo zinaonyesha zina udhaifu na ambazo zina sio dhaifu, na udhaifu unaanza kuonekana, ushaanza kuonekana, sio washindani halisi.
Naam. Okay.
Timu kama Jamhuri this season haipo vizuri kwenye michuano ya Mapinduzi. Lakini tunaiweka kama tayari kuna udhaifu iko nao, ni kitu ambacho kiko wazi akijifichi. Timu kama labda tuseme Chipukizi, umeona ni timu ambayo na yenyewe bado ushindani wake sio mkubwa kwa kiasi kile na udhaifu tayari upo.
Okay. Kwa kwamba tunaamini hatua ya robo finali itakuwa ndo kama mwanzo, competition ndio inaanzia pale.
Kwa hiyo hatua ya robo finali ndo
Unamchukua alitoka kwenye kundi hili, wanaenda kukutana sasa.
alitoka huku akiwa yani sasa pale robo finali anakwenda kukutana kambale kwa kambale.
Naam. Okay.
Umeona kwamba kila mtu ana ndevu kwenye kundi alikotoka. Hebu sasa nani atakwenda kumnyoa ndevu mwenzake? Ndio hapo sasa tunalosema kwamba finali inakuja kuanza robo finali.
Okay.
Yaani finali inaanza robo finali kabla finali, na finali inaanza nusu finali kabla finali.
Naam. Naam.
Umeona? Na mimi naamini hivi finali ya msimu kama hawa vigogo niliowataja watu kukutana nusu finali, basi finali yenyewe ndio tutakwenda kuiona finali.
Okay.
Lakini hapa katikati mimi naamini kuna bonge moja la mechi ambayo tunakwenda kulitegemea kulipata.
Either Azam dhidi ya Yanga au Azam dhidi ya Simba.
Azam ya yes au Azam dhidi ya Simba. Hizi mechi mbili hapa katikati, hawa watu watatu kukwepana itakuwa ni ngumu hapa katikati. Kati ya nusu finali robo finali itakuwa kwa nini? Kwa sababu mshindi wa kwanza kwenda kukutana na mshindi wa pili kundi B, si ndio?
Okay.
Na mshindi wa pili wa kwanza atakwenda kukutana na kundi B, si ndio?
Kundi B.
Umeona? Maana yake ni kwamba hapo tayari kuna uwezo wa kukwepana, lakini kukwepana kutokuwa kubwa kwa kiasi kile. Nusu finali itakuja kuamua nani hiki ninachokizungumza, nani atakwenda kuonekana na finali itakwenda kuchezeka.
Basi nusu finali si robo finali sioni Simba na Yanga wakikutana, kwa sababu nikiangalia Yanga yupo juu tayari.
Ya yuko juu tayari. Ndio maana nakwambia wana mchezo ya uhakika kuongoza kundi, wanaweza kwa washamaliza michezo yao, ndio maana hao wameshapata access ya kufanyaje.
Lakini pia Simba kwa nafasi ya pili na mchezo mmoja na uhakika wa kuongoza kundi. Singida tayari ameshamaliza michezo yao yote.
Wao Singida mechi zao wameshinda mechi mbili, wamefungwa mechi moja, wao wameshamaliza.
Na Simba.
Maana yake access ya kushinda mechi moja ya maana yake ni kwamba wakitoka hapo watakuwa Singida wao watashika nafasi ya pili.
Simba amebakisha mechi moja na yes.
Mimi nachojua Singida watashika nafasi APR.
Na mechi moja ya Simba itakuwa dhidi ya APR.
Sasa APR ya APR ambao walifungwa na Singida Fountain Gate mabao 3-1.
Ambayo inashikilia nafasi ya tatu na alama 3.
Maana yake ni kwamba kama umefungwa na mtu ambaye labda tusubiri atakuja kiutofauti, lakini mimi ninachokiona hapa katikati kuna mechi moja kubwa sana tutakwenda kushuhudia finali, ili tunaenda kushuhudia nusu finali itakuja kutokea hapa kwa watu watatu watoka bara huko, Azam na Yanga au Yanga na Azam, yaani Azam na Yanga au Azam na Simba.
Naam. Okay. Naam, naam. Okay. Okay.
Hao watu watatu hapa katikati hawakuepana, lolote litatokea hapa.
Lolote litatokea. Okay. Naam, tumekuwa tukiangazia timu ambazo tayari zimeshafuzu katika hatua ya robo finali kunako michuano ya Mapinduzi Cup inaendelea kutimua vumbi pale Visiwa vya Pemba na Unguja pale Zanzibar. Sasa lolote linaweza likatokea kulingana na msimamo wa kundi ulivyokaa, lakini pia Simba, Yanga, Azam ni miongoni, kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kukutana hizi timu katika hatua inayofuata robo fainali. Sasa kama walikuwa unajua Mapinduzi ndo amsha zimeisha, ndo kwanza ni asubuhi, kwa sababu aenda kukutana Kambale kwa kila kundi wanaenda kumenyana yes.
Na mashabiki wa Simba nao wanasema tunaomba tukutane kule, zile tano zirudi mapema.
Naam, sasa lolote linaweza likatokea. Tumekuwa tukiangazia hayo, lakini pia tumeangazia ubora wa timu zote, namna zilivyofuzu na namna zitakavyoenda kucheza pengine katika hatua inayofuata robo fainali. Mimi ni Caleb Mashaka, nilikuwa na Benedicto Misana ambaye ni mchambuzi wangu humu ndani, lakini nyuma kamera amehusika vyema Goodluck Muhete. Nikukumbushe, endelea kutazama video zetu na kusubscribe utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote pindi zinapokuwa zimetokea ulimwenguni.